Sagero na wale ambao wananijua vizuri ama wananijua mimi kwa ufupi, mamangu alikuwa na bwana alikufa miaka 3 kabla sijazaliwa. So aliyenizaa sikuelewa, lakini nilipozaliwa namna hii nilijipata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amenichukua, nikakaa naye akanifunza, akiita mimi mtoto wake. Sijui kama ni mtoto wake, ingawa iko wengine wananiambia wewe ni mtoto wake tu alizaa wewe nje, lakini mimi najua jambo moja, alinisomesha mpaka saa hii, mpaka chuo kikuu. Hata nilipooa bibi akapeleka mahali, hata mtoto wangu akaniambia, mmoja aita Aida, kijana mkubwa, msichana mkubwa, kijana mkubwa anaitwa Raila mdogo. So mimi nashukuru kwa kwenu kunikaribisha hapa kanisa la Jesus Everlasting Precious Power Church. Naomba kusema kitu kimoja. Mimi naomba tafadhalini, tunaenda uchaguzi, naomba kila mmoja wetu hapa muombee Baba Raila Amolo Odinga aweze kuwa na historia tofauti, hata jina lake badilike kwa Raila iwe Rais Raila. Seme amen. Nilipoambiwa kwamba nimekaribishwa hapa, mimi niliangalia nikajiuliza, jambo la kwanza, niko na vijana wangu hapa Msambweni hapa Kwale. Nikaamua itabidi nitembee na kijana wangu mmoja, na ninaomba kujulisha kanisa kwamba nimetembea hapa kanisani na kijana wangu ambaye anagombania kiti cha ubunge cha Msambweni wa chama cha ODM, Mheshimiwa Hassan Ali Mwakulonda. Huyu kijana wenu Sagero, huyu Mheshimiwa Mwakulonda alimweka kwa timu yake. Yeye ndiye anasimamia mambo ya picha yote ya Mheshimiwa Mwakulonda. Tunaamka saa 12 asubuhi, tunalala saa 7 ya asubuhi. Hakuna kulala. Usiku kote tunafanya campaign door to door ili kusudi hata Mheshimiwa Mwakulonda jina lake ibadilike, aguze upinde ile wa Yesu, aiwe Mheshimiwa Mwakulonda. Tulikaa na yeye chini hiyo kijana wangu, tukaangalia, tukajiuliza, Jesus Everlasting Precious Power Church wanakuwa na uchaguzi. Tukajiuliza maswali mingi sana, hawa tufanye namna gani? Nilishangaa ingawa huyu mwenzangu ni Muislamu, yeye aliniuliza swali moja, hiyo kanisa si mnakuwa na watoto kanisani? Nikamwambia yeye. Wale wa Sunday school? Akaniambia yeye. Akaniuliza kama ni mchango wa kanisa, je, tukipeana kitu kwa watoto wa Sunday school hiyo tutakuwa tumefanya kosa? Nikamwambia hatujafanya kosa. Kwa hivyo tukakaa chini tukajadiliana, tukaamua kwamba tuwaletee watoto wa Sunday school ya kanisa hili viti 20 wakalie. Nikaongea na mheshimiwa ili kwa kuja hapa tukaangalia vile njia inakaa. Nikamwambia yeye pale nilikuwa naongea naye, nikamwambia kwamba boss, mambo iko kidogo hapa si sawa. Mahali iko ni heri kuwa na barabara hapa. Ukichaguliwa angalia mambo ya barabara kuja wapi? Kanisani hapa. Lakini yeye ameniahidi tofauti tofauti sana. Ameniambia kwamba akichaguliwa tarehe 9, najua wengi wenu mna kura za hapa. Mkimchagua tarehe 9, ako radhi aje hapa. Saa hiyo anialike mimi tuje tufanye mabadiliko kwa hii kanisa. Kanisa la Mungu liwe kama kanisa la Mungu. Sura ikae sura ya Mungu.
Waumini, naomba mniombee. Reverend, naomba mniombee. Mtuombee kazi yetu. Kenya tuko kwa njia panda. Panda mbaya sana. Pesa inatumika mara mingi sana kubadilisha watu wa Mungu wafanye uamuzi mbaya. Ndio maana huwa nawaambia watu wa Mungu kwamba ukipewa ile pesa ile siku ya kupiga kura, muongeleshe hiyo pesa, mwambie wewe pesa umepewa wewe, hauna mdomo ya kusema. Mimi nitaenda kupiga kura ya sawasawa mahali natakikana. Kama wewe una uwezo wa kusema, enda umwambie alinipea wewe. Na nikitoka hapa naenda kunyoa kitoweo nikiwa na mtoto wangu, na hutafanya chochote. Mungu awabariki, Mungu awabariki kanisa, na Mungu afanye kazi yake. Kwa hayo mengi, naomba kumjulisha ndugu yangu Bwana Lameck, julisha tu salimia, alafu nikaribishe mbunge wetu Bwana Mwakulonda, tafadhali. Pole Reverend.